Walichukua fomu wameenda kukatwa majina. Hatuna imani na Julius Lenina, hatumtaki leo wala kesho. Na sisi tunachokitaka, tunaomba Mama Samia afikishiwe ujumbe wetu kwamba sisi diwani tunayetaka atuletewe, kwa sababu madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina, tukarudishiwa Julius Lenina. Sasa Julius Lenina hatumtaki. Wameenda kukata majina ya wale watu, wakaenda kuchagua watu wa familia moja, watu wa mtaa moja. Sasa tukaona sio vizuri. Sisi ambao tunakaa huku chini tunateseka. Mvua ikinyesha hapa hamna barabara, watoto wanateseka. Kipindi ya shule watoto hawaendi shule kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo sisi tunachotaka Mama Samia afikishiwe ujumbe kwamba diwani Ole Sakeyan hawezi kutuongoza kwa sasa, hawezi kutusaidia kwa sasa. Tunachotaka ni mabadiliko. Waliokata majina ya madiwani waliochukua fomu hao majina irudishwe ulayani, na Mama Samia ajue hilo kabisa. Na hatujaandamana hapa kwa ugomvi, ni amani. Hatuna imani na viongozi wa siasa wa kata ya Terrat, kuanzia mwenyekiti, makatibu wake wote, maana wao ndio wameenda kukata majina ya watahiniwa ambao wananchi sisi tunamtaka. Ndio maana unatuona hapa tumeandamana hivi. Tunajua mheshimiwa wamekatwa majina ya wale watu. Kura hata kura bado hawajapigiwa wale madiwani ili waone hata kwamba labda wameangushwa. Hawajapigiwa hata kura. Majina yao hata haijafikishwa hata ulayani, imekatwa. Kwa nini? Sasa hatutaki na hatutakaa kukubaliana na hali ya. Na kama Lenina, serikali ya Mama Samia itamlazimisha Lenina awe tu kiongozi wetu, aongoze Olkungu tu. Sisi huku sisi tutaka hatuna kisi kiongozi kabisa. Kwa sababu miaka 5 aliyekaa ametuahidi mambo mengi sana, lakini hamna aliyetelekeza hata mmoja.
Hiyo ya kusema aongoze Ikulu na maana gani?
Hawezi kuongoza Olkungu Muriet, kata ile aongoze tu, kwa sababu waliopewa hizo nafasi ni wa familia, ndio wale wao ndio wamepewa uongozi huo wa sehemu moja.
Sio Ikulu, Muriet, yani Muriet.
Sasa sisi hatutaki. Nimemaliza.
Tumtaki, tunataka diwani mwingine yule ambaye tulimchagua.
Naiambiaje CCM?
Eh?
Naiambiaje CCM?
CCM haina shida, lakini hao madiwani ambao nao wachagua, hao madiwani si mnawatolea wapi? Hatuwataki. Tunataka diwani ambao tuliyemchagua sisi.
Hataki mizigo.
Mizigo si hatutaki.
Hii ni mizigo kweli.
Kwa sababu nisikilize, alikuja pale nani, alikuja mkuu wa wilaya pale akaulizwa hivi, vipi kuna hela ilitoka ya kuhusu nani maendeleo ya huko, akasema amerudisha.
Pesa. Rudisha pesa.
Wakati barabara mbovu huko ndani, kila mali mbovu.
Nimegundua kwamba chama kata kimewakata wagombea mnawataka.
Ndio.
Na ndio hii diwani sasa, kama huu diwani tunayechaguliwa katika kwenye kata yetu, mbona hatuoni faida iliyotufanyia kama sisi nani, kama sisi wa nani
Ndio.
Wananchi
wananchi wa barabara wake. Yaani diwani sasa, kama hii barabara juzi yenyewe ilitengenezwa, barabara ilitengenezwa katika miezi 2 katika kwenye kiwango cha kwarukwaru. Ingekuwa tunaye diwani angesimamia barabara. Barabara diwani kazi yake nini sasa? Anaenda halmashauri kwa ajili kutetea kama wananchi.
Hao diwani ni wa nini?
Diwani imechaguliwa si kwa kumwaga kifusi.
Hao viongozi tunaochagua ni wa kazi gani?
Diwani hajai kanyaga hata, diwani hajai kanyaga hata ikiwa inamwaga kifusi. Jenge kwa tunayo.